Umoja wa Wanawake wenye Ulemavu chini ya Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu Tanzania SHIVYAWATA wameshukuru serikali kwa kuendelea kuwashirikisha katika maboresho ya sera na juhudi za kutokomeza ukatili wa kijinsia unaofanywa dhidi ya wanawake na wasichana wenye ulemavu nchini. Wakizungumza na Mlimani Televisheni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanawake hao wamesema kuwa hatua ya serikali kukusanya maoni yao yatakayotumika katika maboresho ya sera ya kutokomeza ukatili wa kijinsia ulemavu utasaidia kutokomeza ukatili kwa kiasi kikubwa.
Kwa niaba ya Chama cha Wasioona Tanzania na kwa niaba ya Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu SHIVYAWATA Tanzania, naomba nikiri hivi. Nimefurahishwa sana na kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitushirikisha wanawake wenye ulemavu katika harakati za kutoa maoni yetu na mapendekezo yetu kwa jinsi gani sera ya kutokomeza ukatili wa kijinsia nchini tuweze kutoa maoni yetu. Tumependekeza jinsi tulivyoona kwamba inafaa sisi wanawake pamoja na wasichana wenye ulemavu tushirikishwe kwenye kila hatua, tushirikishwe kuijua vizuri elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tushirikishwe katika harakati za kutokomeza kabisa changamoto hizo, kwa sababu ni miongoni mwa makundi ambayo ni tete na yanakabiliwa ama kuathiriwa sana na unyanyasaji wa kijinsia unaoendelea katika jamii zetu tunazotoka.
Katika hatua nyingine, wamewataka wananchi na jamii kwa ujumla kutoa taarifa kwa mamlaka husika pamoja na kufichua vitendo vya ukatili wa kijinsia unaofanywa dhidi ya wanawake walemavu ndani ya jamii.
Katika jamii zetu na familia zetu, naomba mtu anapoona mtu anafanywa ukatili, vitendo vya ukatili wa jinsia, atoe taarifa kwa kama mimi baadhi ya watu wanateka taarifa na mimi nazifanyia kazi, na kwa hiyo tunafanikisha kumsaidia yule mtu. Kwa hiyo tunaomba jamii inapotokea ukatili kama huo wasisite. Kama sasa kama tuko waziri wetu unaona ametoa namba kwa ajili ya nini? Kuwasaidia kukomesha vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nawasihi Tanzania mmoja mmoja anapoona mtu yote kafanywa kitendo hicho asisite kutoa taarifa.
Watu wakihamasishwa, wakipewa elimu na tukiendelea kupinga ukatili na kuwekeza upendo, basi naamini masuala yataendelea kuwa mazuri kwa muda mwingine. Lakini kikubwa elimu lazima iwe inatolewa kwa nguvu zote ili watu waweze kuelewa na kuweza kuacha hii tabia ya ukatili.
Pinga ukatili, wekeza upendo.
Mimi ni Pasco Jishuli, Mlimani TV, elimu kwanza.